Madam Suluhu, rais mchapakazi, mama ambaye ni mzalendo, kwa sababu uzalendo ni kulinda nchi yako. Hiyo ndio uzalendo ambayo tunazungumzia. So Madam Suluhu analinda haki ya Mtanzania, muungano wa Jamhuri wa Tanzania. So tukiwa katika kwenye bunge letu la mwananchi tukijadili mambo ya nchi ya East Africa, Kenya, Rwanda, Burundi na Tanzania, lazima tukubalia kitu kimoja, ya kwamba sisi kama Wakenya tuko jobless kwa sababu the government of the day ama serikali ya Kenya, kwa sababu serikali badala wasingatie maslahi ya mpiga kura kama mimi, wanasingatia maslahi ya wanao na wanazingatia maslahi ya bwenyenye kama wao. So Madam Suluhu ako na haki na msingi ya kulinda haki na biashara ya Wanatanzania. Na mimi nataka kuambia mama, shikilia hapo, kila mtoto kule kwa mlango ya mamake. Mimi Mkenya ni kule kwetu Kenya, kwa sababu serikali letu ndiyo maharibu taifa letu ya Kenya. Biashara hapa Kenya, ukienda mambo Eastleigh utapata Burundi analipwa shilingi 400 kazi ya ujenzi ambayo inafaa kulipwa shilingi 600, lakini serikali ya Kenya wamenyamaza. Ukienda mambo ya affordable housing, the same time utapata au Burundi wanatumika na wao Wakenya wetu kuwalipisha pesa kidogo ili wao wazidi kuweka pesa kwa mfuko, kwa sababu hataki kutetea Mkenya.
Point of may I know.
Mama Samia hako na haki kukaa na kulinda haki ya Utanzania.
Point of may I know. Na ndiye ameingia speaker. Point of may I know. Point of may I know.
Ndugu zangu,
Point of may I know. Mr. Speaker, member mjukuu wa bunduki anatudanganya mahali hapa. It is very wrong, Mr. Speaker, kama member anaweza tuambia ati maforeigner ndio wanajenga pale Eastleigh na wakati inafaa si ndio tujenge pale, si tunaongelesha microphone, Mr. Speaker. Sasa yeye atupe good example. Kwa sababu hatuwezi ongelesha microphone hivi alafu tuna blame wa Burundi. Wale wa Burundi wanapanda ndege wakuja Kenya kufanya mjengo. Sisi tunaongelesha microphone. Tunafanya hiyo mjengo saa ngapi? Wacha wa Burundi waendelee na kazi. I rest my case.
Order, order.
Mheshimiwa Spika na wanabunge, lazima tukuwe na akili sahihi, si akili taira, ya kwamba sasa hivi ni saa 12 inaelekea saa 1 ya Jamhuri ya East Africa. Kama ni kazi ya kufanya kwa kazi ya ujenzi ama kazi ya mjengo inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 11 jioni. Nazungumza sasa hivi ninaelekea saa 1 jioni. Inamaanisha huyu jamaa akili yake ni pungwa ama akili tahira. Anafaa aone daktari ndiye ajue kwamba kwa nini nazungumza sasa kama hivi. Kwa sababu huwezi kuniambia ati mimi ninazungumza kwa vyombo za habari inafaa nikuwe kazi. Kazi ya ujenzi inaanza saa 2 asubuhi inatamatika saa 11 jioni. Ndugu yangu wa Kenya, tuache upumbavu. Wakenya wana kazi kwa sababu serikali ya Kenya hawataki vijana kuinuka ili wewe ufanye maandamano, vurugu, yeye azidi kunona yenye iko Tanzania. For example, Mheshimiwa Spika, tuko na kiongozi wa upinzani Tanzania, Mheshimiwa Tundu Lissu. Tundu Lissu ameiga tabia chafu hapa Kenya kufuruga serikali ya Tanzania. Ndio Mama Suluhu amesema haitawahi wafanyika. Kwa sababu sasa hivi tuko na viongozi ndani ya Jamhuri ya Kenya ambao wanafanya maslahi ya wazungu. Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Daktari William Ruto ananiambia mimi kama Mkenya mliposhuru, ananibeba kama gunia kunipeleka kule nje ya Arabu kufanya kazi. Ilhali taifa la Kenya tuko na shamba ambayo tunaweza fanya mambo ya ujenzi, mambo ya kulima ili Kenya isonge mbele. Rais anakuambia kwamba kazi hakuna Kenya, kazi ambayo yenye iko anaweza kunitafutia kazi kule uzunguni, ambayo Tanzania hatujawahi sikia akizungumza opusi ya namna ambayo Mheshimiwa Rais anazungumza. Ndugu yangu Mkenya, siku ambayo utajua kwamba viongozi wa taifa la Kenya hawana haja na Ukenya, ndio utakayoamuka, ndio utakayojua kwamba umoja ni nguvu na kutawanya ni ujinga. Ndio maana atatumia ujinga kama hiyo. Tanzania itazidi kuwa nchi huru, itakuwa kuwa nchi ambayo ni tajiri. Kwa sababu gani? Mheshimiwa Spika, hizi nganya ambayo ya maskari, nganya ya magavana, nganya ya polisi, nganya ya watoto wa gavana, watoto ya rais ambayo inasumbua watu hapa town na kuvunja sheria, haiko Tanzania. Lakini hapa kwetu tunaona mtoto wa rais gari lake inavunja sheria usiku na mchana kwa sababu babake ni mkubwa, ambayo Tanzania hawezi ruhusu kufanyika kitu kama hiyo.
Then unakuja hapa kama mtoto wa gavana anaweza nunua gari, mtoto wa president anaweza nunua matatu aweke barabara na tena avunje sheria na kanuni ya matatu. Then unaambia hapa ati watu wa Burundi wako na haki kufanya kazi Kenya. Hawana haki kwa sababu kulingana na sheria ya ujenzi ya leba haifai mtu ya mkono kulipa shilingi 300 ambayo analipa Burundi. Na viongozi wetu na wanatenda na wanakandarasi wanatumia namna hiyo kutudhalilisha kama Wakenya, kwa sababu hatuna viongozi wa kututetea sisi kama Wakenya. Mama Suluhu siku zote tambili na Mkenya kule kwa mlango ya mama yao kwa William Ruto. Tanzania sio nchi ya William Ruto.